By the way, nimewaletea jeans moja na niko na shati za Zuchu kama wewe.
Za Zuchu?
Yes, ya Zuhura.
Oh, shati za Zuchu.
Zuchu, yes. Au umesikia nini kaka?
Nimesikia shati za tutakuja vitu tupitie.
Aya, ndio muje kama wewe ni shabiki wa Zuchu, karibuni Zuchu atakuja ndani ya shop Tamara na wakaribisha. Mimi ni yule mwanamke mwenye ambaye napenda kuleta wasanii Mombasa.
Anakuja lini?
Wow, amazing.
Okay.
Yes.
Anakuja lini?
Anakuja lini?
Ile ni siri bwana, mua sipendi kusema kwa sababu anazuka tu anytime. We.
Tujuaje sisi?
Mtajua kwenye mtandao.
Ah.
Kwa kuwa Zuchu anakuja na kile ambacho kimetokea juzi hapa ina Diamond, wewe unakizungumziaje kwamba sasa hivi ni expectant, mjamzito, lakini imetokea breakup ilivyotangazwa, wewe unaizungumziaje?
Bwana, nitasema kwanza kabisa Zuhura ni mvumilivu sana. Kwa ajili Diamond sio rahisi naye. Hey. Ila lakini naomba Mungu waelewane, iko nia ya kuwa wao watarudiana. Yaani tunaomba hilo Mungu, yes.
Kuna wale ambao walikuwa wanapiga tathmini zao kwamba test ya Diamond tulikuwa tunaijua, wewe Zuchu tulikuwa tunajua tu hauwezi kudumu kabisa, kwa sababu ukiangalia test ya twaje yule Uganda, Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto, vitu kama hivyo, akina Wema, ni kwamba wako tofauti fulani hivi na Zuchu. Kwa wanaopiga tathmini zao mtandaoni kwamba haikuwa test yake, wewe unajibu nini? Do you think kwamba Zuchu ni kweli was not the right person for Diamond ama inakaaje?
Bwana, kwanza kabisa Zuchu, mapenzi kwanza ni kipofu, hayana macho na wala hayasikii. Unaweza penda mtu na hata usitarajie yule mtu ukampenda na moyo wako wote. Na kuhusiana na mambo ya kuwa sio type yake, Zuhura alimpenda Diamond na Diamond alimpenda Zuhura sana. Yaani ile hali mpaka Zuhura alijaribu sana kumbadilisha Diamond kwa mavazi yake, elimu, dini. Alijaribu sana na kuwa king'ang'anizi kwenye ndoa. Wa kwanza nitasema labda ni Zuhura kwa sababu aling'ang'ana sana. So kila mtu anaweza kudumu na Diamond. Yes.
Tumeshukuru sana.
Karibu.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
By the way, nimewaletea jeans moja na niko na shati za Zuchu kama wewe.
Za Zuchu?
Yes, ya Zuhura.
Oh, shati za Zuchu.
Zuchu, yes. Au umesikia nini kaka?
Nimesikia shati za tutakuja vitu tupitie.
Aya, ndio muje kama wewe ni shabiki wa Zuchu, karibuni Zuchu atakuja ndani ya shop Tamara na wakaribisha. Mimi ni yule mwanamke mwenye ambaye napenda kuleta wasanii Mombasa.
Anakuja lini?
Wow, amazing.
Okay.
Yes.
Anakuja lini?
Anakuja lini?
Ile ni siri bwana, mua sipendi kusema kwa sababu anazuka tu anytime. We.
Tujuaje sisi?
Mtajua kwenye mtandao.
Ah.
Kwa kuwa Zuchu anakuja na kile ambacho kimetokea juzi hapa ina Diamond, wewe unakizungumziaje kwamba sasa hivi ni expectant, mjamzito, lakini imetokea breakup ilivyotangazwa, wewe unaizungumziaje?
Bwana, nitasema kwanza kabisa Zuhura ni mvumilivu sana. Kwa ajili Diamond sio rahisi naye. Hey. Ila lakini naomba Mungu waelewane, iko nia ya kuwa wao watarudiana. Yaani tunaomba hilo Mungu, yes.
Kuna wale ambao walikuwa wanapiga tathmini zao kwamba test ya Diamond tulikuwa tunaijua, wewe Zuchu tulikuwa tunajua tu hauwezi kudumu kabisa, kwa sababu ukiangalia test ya twaje yule Uganda, Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto, vitu kama hivyo, akina Wema, ni kwamba wako tofauti fulani hivi na Zuchu. Kwa wanaopiga tathmini zao mtandaoni kwamba haikuwa test yake, wewe unajibu nini? Do you think kwamba Zuchu ni kweli was not the right person for Diamond ama inakaaje?
Bwana, kwanza kabisa Zuchu, mapenzi kwanza ni kipofu, hayana macho na wala hayasikii. Unaweza penda mtu na hata usitarajie yule mtu ukampenda na moyo wako wote. Na kuhusiana na mambo ya kuwa sio type yake, Zuhura alimpenda Diamond na Diamond alimpenda Zuhura sana. Yaani ile hali mpaka Zuhura alijaribu sana kumbadilisha Diamond kwa mavazi yake, elimu, dini. Alijaribu sana na kuwa king'ang'anizi kwenye ndoa. Wa kwanza nitasema labda ni Zuhura kwa sababu aling'ang'ana sana. So kila mtu anaweza kudumu na Diamond. Yes.
Tumeshukuru sana.
Karibu.
Melody on the beat.
Lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.